Possible.
Right. Meanwhile, the new year came with blessings for a family in Machakos County after KTN News highlighted their plight on November 3rd, 2019. Well-wishers reached out to the family whose members live with disabilities after watching the story. They built a latrine, brought wheelchairs and foodstuff to the family, but that was not all. KTN's Brian George Otieno tells us more.
Mungu tu siku moja utatupata tukiwa tu sawa. Kwa hivyo Mungu wako tunaendelea kuomba Mungu.
On November 3rd, 2019, KTN News aired The Crawling Family, a human interest story that highlighted the plight of a family in Machakos County. A family whose members live with disabilities lacked proper sanitation and basic human needs. However, that would not last for long, as well-wishers, among them Jemima Muthama, wife to former Machakos County Senator Johnston Muthama, came to the humble family's rescue. They built the family a latrine, provided them wheelchairs, and brought foodstuffs with them. Well-wishers have also promised to be providing a monthly upkeep for the family and also pay school fees for the blind lady at the Kenya School for the Blind.
Kitu ambacho kilinisukuma naweza sema ni Mungu, sababu siwezi sema ni nguvu zangu mimi mwenyewe. Wakati nilitazama hadithi yao kupitia mitandao, ndio I discussed it with my husband na tukajiuliza maswala ya kwamba sisi kama binadamu na katika kitengo ambacho Mungu ametuweka, Mungu ametubariki na chakula, familia yetu ina uzima, ni nini ambacho tunaweza fanyia hii familia ya Matheka ili tuguze roho ya Mungu.
A strange illness strikes the members of the family once they get to the age of 35. According to a family member, they are all born and grow up being okay, but develop disability after becoming full-grown adults. Family members said they are grateful for the act since the toilet they were using was dirty and unhygienic for their situation.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu siku ya leo Seneta Muthama na mke wake walipungua hii choo. Ilikuwa na shida nyingi sana. Wakati ule tumetumia hiyo choo, kilikuwa na uchafu mwingi sana, lakini saa hii tuko na shukrani nyingi sana kwa sababu walikuja. Wakati walikuja hapa hakukuwa na choo, ilikuwa tunatumia choo ambaye sio kizuri.
Brian George Otieno, KTN News.